Kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu inapata chimbuko lake pale juu mlimani Calvari, Kristo Yesu alipokuwa ametundikwa msalabani. Askari alipomchoma Yesu kwa mkuki ubavuni, mara ikatoka damu na maji, alama na chemchemi ya sakramenti za kanisa na wokovu wa binadamu. Kunako mwaka 1673 Mtakatifu Margareta Maria Alacoque akatokewa na Kristo Yesu na kumpatia dhamana ya kutangaza na kueneza ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kielelezo cha upendo na huruma ya Mungu kwa binadamu, lakini zaidi kwa wadhambi wanaothubutu kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, tayari kuambata utakatifu wa maisha. Ilikuwa ni tarehe 23 Agosti 1856 Papa Pio wa 9 alipoeneza ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kanisa zima. Mtakatifu Faustina Kowalska ni mtume hodari na maarufu wa huruma ya Mungu katika kipindi cha mapambazuko ya milenia ya tatu wa Ukristo. Kwa njia ya maisha, utume na maandiko yake, watu wengi wameguswa na kuambata huruma ya Mungu katika hija ya maisha yao hapa duniani, kiasi cha kujiaminisha katika huruma ya Mungu ambayo imefikia kipeo chake katika maisha na utume wa Kristo Yesu aliyetobolewa ubavu kwa mkuki na humo zikatoka sakramenti za kanisa. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kiini cha huruma, msamaha na upendo wa Mungu. Papa Pio wa 12 katika wasia wake wa kitume Ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu uliochapishwa tarehe 15 Mei 1956 anakazia pamoja na mambo mengine akisema kwamba ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu ni zawadi ya mto wa rehema unaozima kiu ya upendo na maisha ya uzima wa milele na utakatifu. Hii ni ibada inayopaswa kudumishwa kwa kuzingatia mafundisho jamii ya kanisa, kanuni, maadili na utu wema. Hii inatokana na ukweli kwamba Kristo Yesu ni njia ya ukweli na uzima. Ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu iwe ni chemchemi ya upendo kwa jirani, lakini zaidi kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Upendo unaobubujika kutoka katika fumbo la Utatu Mtakatifu ni chemchemi ya wokovu wa binadamu. Upendo huu kwa namna ya pekee kabisa unafumbatwa katika fumbo la Ekaristi Takatifu. Waamini wajenge pia ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria. Lengo ni kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Huu ni ufalme wa haki na uzima, utakatifu na neema, ufalme wa mapendo na amani. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 2002 akatenga sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kuwa ni siku ya kuombea toba, uongofu na utakatifu wa mapadre ili waweze kujisadaka bila kujibakiza katika mchakato wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Kwa upande wake, Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Juni 2020 anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kuwaombea wale wote walioguswa na kutikiswa na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Baba Mtakatifu anapenda kuwahakikishia wale wote wanaoteseka kutokana na janga la virusi vya korona watambue kwamba kuna watu wanaowasindikiza kwa sala na sadaka zao katika kipindi hiki cha mateso na mahangaiko makubwa ya watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu anakaza kusema, mahali ambapo kuna mateso, mahangaiko na magonjwa, Kristo Yesu yupo mahali hapa, na wala hakuna sababu ya mtu kujisikia pweke, kwa sababu Kristo Yesu anataka kuwatuliza na kuwafariji waja wake kwa neema na baraka zinazobubujika kutoka katika moyo wake mtakatifu, chemchemi ya huruma, upendo na faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waamini wasisite kukimbilia hifadhi na tunza kwenye Moyo Mtakatifu wa Yesu, kisima cha wokovu wa binadamu. Kwa njia ya maneno na mtindo wake wa maisha, Kristo Yesu anaweza kuwasaidia waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujenga utamaduni wa huruma na mapendo sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kuonja na hatimaye kumwilisha ndani mwao maendeleo mpinduka ili kuambata na kukumbatia huruma na upendo wa Mungu. Padre Frederick Fornos, mkurugenzi wa mtandao wa utume wa sala kimataifa, anasema shirika la Wajesuiti lilipewa dhamana ya kueneza ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu kunako mwaka 1883. Lengo ni kuendeleza huruma, upendo na msamaha unaobubujika kutoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba mwinjili Yohane ni kati ya wafuasi wa Yesu waliopendwa zaidi, akabahatika kuwa ni mtume wa kwanza kumtambua Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu. Ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu inawasaidia waamini kuonja furaha ya Kristo mfufuka aliyeteswa kwa ajili ya wokovu wa walimwengu na kwamba bado yuko hai kati ya waja wake. Huu ni mwaliko kwa waamini kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma, upendo na msamaha unaobubujika kutoka kwa Kristo Yesu. Ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu wasaidie watu kujenga moyo wa huruma, upendo na msamaha kwa jirani zao.
Damu yake